Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye mahali pote, wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, wewe ni Mungu unayejua yote, wewe ni Mungu unayeweza yote. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku njema ambayo Bwana umeifanya ili tupate kuifurahia kwa utukufu wa jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya mamlaka yako ambayo Bwana unakwenda kuyadhihirisha katikati yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako na ninaachilia kusanyiko hili Baba Mungu wa majeshi mikononi mwako. Ukaseme nasi Bwana, ukatuhudumie Bwana, ukatutendee mema leo. Ninakiri na kutamka ushuhuda siku ya leo kwa utukufu wako. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja sema amen. Haleluya. Leo Mungu ameniletea mwanangu. Huyu mwanangu anaitwa Praygod, mtumishi wa Mungu ambaye yuko kule maeneo ya Tabata, tumikia Mungu katika kanisa la EAGT. Bwana alisema nami kwamba huyo ndiyo ana neno ambalo Bwana amempa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ninaomba tunipate usikivu wako, na ningependa usidharau kile ambacho utaambiwa siku njema ya leo, kwa sababu Bwana amekusudia kupatia ujumbe huu kwa utukufu wa jina lake takatifu. Kwa hiyo ninaomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu, na naomba makofi ya shangwe na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Piga tena makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mbona sisikii makofi mazuri? Nimrudishe ni? Amen, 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 amen. Mtumishi wa Mungu karibu sana. Utatusalimia, utajitambulisha, alafu utaendelea kulingana na kile Bwana akupa. Uko huru kabisa. Yes. Karibu sana.
Hebu tupungiane mikono namna hii kama unayo amani katika jina la Yesu. Heri ya mwaka mpya. Haleluya. Haleluya. Kama alivyosema Baba Askofu, naitwa Mchungaji Praygod Manyanga. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniita kutumika katika kanisa letu la EAGT. Na Baba Askofu Michael ni baba yangu. Amen. Kwa hiyo mimi ni mtoto wenu. Haleluya. Na niseme tu kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa siku ya leo kusimama hapa kwenye hii madhabahu. Na Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yako mtu wa Mbagala Majimeupe. Haleluya. Uliyekaa usikae kwa dakika chache tu, nikusumbue kwa dakika chache. Nadhani baadaye tutapata nafasi, kwaya kwangu ataimba baadaye ya ujumbe. Tutaimba, lakini sasa hivi tuimbe wimbo huu ambao unausikia huku ndani unasema cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina ila damu, ila damu yake Bwana. Sina wema, sina. Inua sauti yako juu kabisa. Tosha dhambi zangu, dhambi zangu kuzi
Osha
kwako Yesu, kwako
kwako Yesu nasimama,
ndiwe mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiwe, ndiwe mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiwe, ndiwe mwamba,
ndiye mwamba ni salama.
njia
Yesu nasimama,
Kwako ndiwe mwamba,
ndiwe mwamba ni salama,
ndiwe mwamba.
ndiye mwamba ni salama,
Utatoka hapa ukiwa mzima leo. Rama ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni salama,
Nyosha mikono kwa damu yako
damu yako na sadaka
nategemea
nategemea daima,
yote chini
yote chini ya kiisha
Mwokozi unakutosha.
Mwokozi
Kwako Yesu
kwako Yesu nasimama,
rima sakata kila
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Hebu nyosha mikono kwa juu namna hii. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu wa 2025. Bwana amenituma tena kwa ajili yako. Nikwambie kwamba Bwana atakuwa na wewe mwaka wa 2025. Halafu utastawi. Hautakuwa tena kama mwaka jana. Amenituma niwaambie watu wa BCIC Majimeupe ya kwamba kuna kustawi mwaka huu, ya kwamba kuna kustawi tena mwaka huu katika jina la Yesu. Tutastawi kiafya, tutastawi kwenye kila eneo. Bwana atakuwa pamoja na sisi. 2025 Bwana akawe pamoja na sisi na atembee na sisi katika jina la Yesu. Mfalme mwema, yatwaye yaliyo yako tupashe habari. Sante kwa nafasi hii. Sante kwa mtumishi wako wa madhabahu hii, Baba Askofu Michael Peter Imani. Sante kwa mchungaji pia Sonda. Sante kwa mchungaji Abela. Na kushukuru kwa ajili ya wazee wote. Na kushukuru kwa ajili ya viongozi wa kanisa hili. Mungu asante kwa kunileta hapa. Mungu asante kunipa nafasi hii. Ninachojua Mungu si mimi bali wewe ndani yangu. Jitukuze katikati ya watu wako. Sema nao Bwana unawapenda. Sema nao Bwana una makusudio nao. Sema nao Bwana, asitoke mtu aliyeingia mahali hapa bure. Asitoke kama alivyoingia. Atoke na baraka. Atoke na kustawi katika jina la Yesu. Na kila mtu aseme amen na umpige Yesu makofi tena. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Amen. Nichukue nafasi hii kumshukuru tena Baba Askofu na Mama Askofu. Mungu akubariki sana mama. Ninaamini kwamba mama nao ana nafasi kubwa. Aliposikia mchungaji Praygod anakuja, akasema ndio aje. Angekataa nisingefika hapa. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana mama yetu. Mungu akubariki. Lakini pia watumishi wa Mungu, wachungaji wenzangu, Mungu awabariki sana. Pia Sondala, mchungaji Abela na wengine ambao siwafahamu kwa majina yao. Katibu wetu, Mungu akubariki. Babu leo sijamuona babu, sijui kama yupo. Mtumishi wa Mungu, nimeambatana na mtumishi mwenzangu anaitwa Pascal Agustino. Labda wapunge mikono pale kidogo. Yuko pale mtumishi wa Mungu, tumekuwa naye katika utumishi kwa miaka zaidi ya 15. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Nimeambatana pia na kwaya ya pale kanisani, wamekuja wachache kuwakilisha, wako pale, wapunge mikono kidogo, wataimba nadhani kama watapata nafasi. Kwaya wako wapi kwaya?
Wako wapi kwaya? Wale pale nyuma wamekaa kule nyuma. Kwa hiyo kama watapata nafasi baadaye, ninadhani wataimba hata ikiwa ni kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Nayo amani. Baba Askofu Michael, mimi moyoni mwangu nimempenda muda mrefu sana kwa habari ya utumishi wake, na nimekuwa nikimfuatilia, hata sikuwahi kumwambia, lakini kwa neema ya Mungu nikaona Mungu tu anatuunganisha, na hatimaye nikashangaa nimekuja kumkaribia, na hatimaye leo amenipa kusimama hapa ambapo Mungu amempa kuhudumu. Haleluya. Kwa hiyo mimi binafsi najisikia vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye Mungu alinipa kama mtu wa kumtazama. Amen. Alafu nikafuatilia hivyo hivyo kimya kimya, lakini kwa neema ya Mungu nimeshangaa Mungu amenivuta kabisa mpaka kufika malangoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu kwamba Mungu amenipa ujumbe huu ya kwamba Bwana awe nawe 2025 ili ustawi. Kama unaandika Bwana awe na wewe na kutembea na wewe 2025 ili ukapate kustawi. Amina watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa BCIC. Nimetumwa na Bwana kukuletea ujumbe huu ili ukamwone Mungu akiyastawisha maisha yako. Nami ninachojua ya kwamba yule ambaye kwenye ibada hii ameipata nafasi. Halo, halo, kule kwetu nilikutana na mtu mmoja Mkatoliki, akaniambia hivi, nyie hamwezai kuhubiri mpaka mfoke, mpaka mfoke foke. Nikamwambia wewe una watoto? Akaniambia ndio. Mtoto wako akikukosea au akifanya jambo lolote utamwambiaje? Utamwambia kwa upole kabisa, mwanangu, au utamfokea? Na Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapofoka, nimetafakari nikajua kama kufoka ni kimungu kabisa. Amen. Ili watu watengeneze maisha yao. Haleluya. Ili watu wakae na Bwana. Sema amina. Kwa hiyo ujumbe wa leo sio wa kufoka, lakini Roho Mtakatifu naamini atatupa namna ya kuzungumza vizuri. Amena. Haleluya. Kwa hiyo mwaka huu nimekuja kuambia ujumbe huu ya kwamba kama Bwana akikaa na wewe na akatembea na wewe na ukatembea na Bwana mwaka huu, utastawi katika jina la Yesu. Narudia tena, utastawi katika jina la Yesu. Utastawi kiafya katika jina la Yesu. Utastawi kikazi, utastawi kiuchumi, utastawi kila mahali ikiwa Bwana atakaa ndani yenu, ikiwa Bwana atakaa ndani ya waimbaji, ikiwa Bwana atakaa ndani ya kanisa. Natangaza leo kwa jina la Yesu, ili kanisa litanyauka, litastawi kwa jina la Yesu. Nami namwamini Mwokozi aliyenipa ujumbe huu ya kwamba watakaokubali kukaa na Bwana na kutembea na Bwana watastawi kama mtende katika jina la Yesu. Niko mahali hapa kutamka juu ya mtu aliyeko mahali hapa wa BCIC Majimeupe ya kwamba mwaka huu wewe unayesali mahali hapa, natangaza ipo neema ya kustawi tena katika jina la Yesu. Haya. Nasema hivi, watu wa BCIC, kama shetani amepanga tusistawi, nimekuja kutoka kwa Bwana, nimeleta ujumbe wa Bwana ya kwamba Bwana yuko upande wetu, yuko upande wetu. Kuna kustawi mwaka huu, hakuna atakayenyauka. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari ule wa pili. Mwanzo 39 mstari wa pili, Biblia inasema Bwana Akawa pamoja na Yusufu. Hebu sema Bwana awe pamoja na mimi. Hebu sema Bwana atakuwa pamoja na mimi, na mimi nitakuwa pamoja naye. Mwaka huu lazima niwe na Bwana katika jina la Yesu. Nami natangaza juu yako, sema amina. Ukiwa na Bwana kama navyosema, utakuwa tena kama mwaka jana, utastawi kwa jina la Yesu. Oh my God. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mnajua hapa mna watumishi wengi sana wazuri na wabaraka. Si mnajua? Haleluya. Kwa hiyo wewe tayari kupokea tu. Ujue ni Bwana amenituma nikupe ujumbe huu. Amen. Na mimi najua moyoni mwangu ya kwamba hii sio bure. Hii sio kwa sababu nastahili, si kwa sababu najua kuhubiri. Hii ni neema kwa Bwana. Kwa hiyo nikitamka itatokea kwako kwa jina la Yesu. Nasema nikitamka itatokea kwako. Hata kama kuna mahali ulitupwa, hapo hapo utainukia tena kwa jina la Yesu. Kupitia ibada hii natangaza kuinuka tena. Hata kama ulitupwa, wakasema hufai, wakasema haiwezekani, mchana wa leo, mchana wa leo, watu wa BCIC Majimeupe, kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena katika jina la Yesu.
Nasikia ile roho, unajua kwetu EGT kuna roho kidogo ya kunani kidogo, kwa hiyo mniwie radhi kidogo.
Haleluya. Ile roho naona imeshaanza. Mimi nasema Bwana aliyekuwa pamoja na Yusufu atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Halo, halo. Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Nimetumwa na Bwana niwaambie ya kwamba yule Bwana aliyekuwa pamoja na Yusufu atakuwa na BCIC, atakuwa na BCIC, atakuwa na hili kanisa, atakuwa na mtumishi wake.
Alafu msema ehe,
Ehe, anasema naye akasitawi, naye akastawi, naye akastawi. Bwana akiwa pamoja na sisi, nataka nikwambie kwamba tutastawi kwa jina la Yesu. Tutastawi kwa jina la Yesu.
Unajua usiposema amen unajikosesha mwenyewe. Kwa hiyo leo utasema wewe sema tu amen na mtumishi wa Bwana. Haleluya. Wewe sema tu amen na mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Bwana aliyekuwa pamoja na Yusufu ndiye huyo Bwana nimemleta kwako leo katika jina la Yesu.
Awe pamoja na wewe mwaka huu, kwenye maisha yako, kwenye utumishi wako, kwenye biashara zako, kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, kwenye afya yako. Bwana aingie na uanze kustawi katika jina la Yesu. Yupo kijana aseme amina hapa. Yupo mwanaume aseme amen. Yupo mwanamke aseme amen. Anayetamani isiwe tena kama mwaka jana, iwe nyingine ya mwaka huu. Mimi natangaza mwaka huu, watu wa Majimeupe, kuna kustawi katika jina la Yesu. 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 Nasema kuna kufanikiwa, kuna kubarikiwa. Hata kama ulichimba visima wakafukia, utachimba tena. Halo, halo. Wanaompenda Bwana punga mikono juu namna hii. Wanaompenda Bwana punga mikono namna hii. Wanaomtaka Bwana punga mikono. Ay, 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 ay.
Usiku saa 9 nikawa namuomba Bwana, nikasikia huo huo. Maana mimi kazi yangu kukemea dhambi, nakemea dhambi. Sasa Bwana leo inakuwaje leo? Naenda tena kufundisha mambo ya kustawi, kufanyaje? Hii ni Bwana kweli.
Kaambia huo huo. Nataka watu wastawi pale Mbagala. Nataka watu wasinyauke, watu wafanikiwe, watu wainuke.
Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie mafanikio yapo yanatakiwa. Pamoja na kuwa rohoni unataka ufanikiwe. Mwangalie, mwambie tu. Mwambie pamoja na kuwa rohoni unatakiwa ufanikiwe. Ustawi. Ustawi. Walio na Bwana
Hawajanyauka, wamestawi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana akawa pamoja. Maiki yangu weka vizuri mtumishi wa Mungu hapa. Halo. Halo. Piga Yesu makofi tena leo katika jina la Yesu. Hautatoka kama ulivyoingia. Mimi nasema amini tu. Mradi uwe na imani tu. Hautatoka kama ulivyoingia leo. Na leo nitakutamkia leo katika jina la Yesu. Utaondoka. Utaondoka ukiwa mtu mwingine. Utaondoka ukiwa mtu mwingine. Utaondoka ukiwa mtu mwingine. Utaondoka ukiwa umestawi. Utaondoka ukiwa umestawi. Nasema lazima, hata kama hutaki leo utalazimishwa kustawi katika jina la Yesu. Kwa hiyo Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Kwa hiyo ukistawi, watu watajua ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Na shetani pia atajua. Ndio maana mwishoni ukae mguu sawa. Amen. Leo tutaomba. Sema leo taomba. Najua nimepaka kama nusu saa la maombi hapa. Namshukuru Mungu amenipa roho ya maombi. Tutaomba hapa kwa neema ya Mungu. Amen. Kwa hiyo watu wakajua, bwana wake Yusufu akajua ya kwamba Bwana yuko pamoja na Yusufu. Mtu wa Mungu uliokoka lazima ufanikiwe, lazima ustawi, sio tu kiroho na kimwili. Haleluya. Uishi vizuri, mambo yakae vizuri, mambo yaende. Na ni Mungu anapenda, sio mimi. Mungu anatamani kuona watu wa Mungu wa BCIC, haleluya, wanastawi katika jina la Yesu. Mungu anapenda, anatamani kuona. Na shetani hataki kusikia. Katika vitu ambavyo shetani hataki kusikia ni mtu anaitwa mlokole kufanikiwa au kustawi, kufanikiwa kwa maeneo yoyote ile. Katika vitu ambavyo shetani hapendi kusikia ni kuona mtu anaitwa mlokole aliyeokoka, anaenda mbinguni, anaimba pambio, amen, anayemsifu Bwana, aliyejaa furaha. Katika vitu ambavyo shetani hataki kuvisikia ni kusikia kwamba mlokole anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Yesu rafiki yetu. Haleluya. Ashukuriwe Yesu rafiki yetu. Tukikubali kutembea naye, tukikubali kutembea naye, Biblia inasema kwamba tutastawi na kuongezeka. Sema amen. Amen. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 ni andiko ambalo linafahamika na watu wengi. Oh. Waraka wa tatu wa Yohana. Kuna anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Najua kule kwetu hakuna, ndio maana nikawa nimebakia tu naangalia labda kuna msomaji, tushazoea kuna msomaji. Sasa kumbe ishaika huko. Anasema mpenzi, hebu angalia mwenzako mwambie mpendwa, mpenzi, naomba ufanikiwe 2025. Huo ni ujumbe wa Bwana kwako. Ufanikiwe kwenye mambo yote. Kwenye mambo yote. Sio rohoni tu, sio mwilini tu, kwenye mambo yako yote, pamoja na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpigie Yesu makofi kupitia andiko hilo. Haleluya. Kwa hiyo kwa Mungu, Mungu anatamani sana kuona watu wa Mungu wakifanikiwa. Halo? Na ukisoma Biblia yako vizuri, wako watu ambao walifanikiwa kwenye Biblia. Wako wengi sana. Muda hautatosha kuwasema, kama utawagusia, naweza kusema mmoja au wawili, lakini wako watu ambao walifanikiwa kwenye maisha yao. Amen. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 tena mstari wa 9, Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 9. Kwa hiyo Mungu anapenda ufanikiwe, ustawi. Kustawi maana yake ni kufanikiwa, ni kubarikiwa. Haleluya. Amen. Anasema shikeni basi maneno ya agano hili, myafanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Amen. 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 Watu wa Mungu, wangapi wanataka kufanikiwa kwenye kila jambo ambalo wanalifanya? Basi sikiliza haya ambayo nakufundisha hapa kwa neema ya Mungu. Amen. Kwa hiyo Mungu anapenda tufanikiwe. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Tusome ya maandiko. Kwa hiyo unaona pale anawaambia ili wafanikiwe lazima walishike neno la nani? La Mungu. Kwa lugha nyingine wamshike Mungu, wamshike Bwana. Nami nakuombea neema ya kumshika Bwana katika jina la Yesu. Amen. Haya, twende. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Mwangalie mwenzako, mwambie tangu mwaka umeanza umeshamtafakari Bwana mara ngapi? Anakuambia ndio naanza sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mithali 8:17 18. Ile andiko wengi wanalipenda. Wanalipenda sana. Mithali kuna maendelezo pale kidogo pale anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo. Hebu sema kwa sauti, kila alitendalo litafanikiwa. Nami nakuombea kwa jina la Yesu mwaka huu, kila ulifanyalo likafanikiwe katika jina la Yesu. Kila tulifanyalo likafanikiwe katika jina la Yesu. Sijui unafanya nini. Maana kuna watu hata wengine anatabiriwa, anaambiwa najua unafanya kazi fulani. Sasa kazi zipo tu, mbona unatabiri? Najua unafanya kazi fulani na kutabiria. Ndio baba. Sasa hapo unatabiriwa unafanya kazi fulani na kati kazi zipo tu. Kakae kwenye nani, kwenye Google kazi zilizopo Tanzania utaziona, hata usisubiri utabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nasema kila unalofanya, hata kama unauza genge, vizuri, hata kama unauza genge litafanikiwa kwa jina la Yesu. Hata kama unaimba utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama unahubiri utafanikiwa kwa jina la Yesu. Chochote unachofanya, amesema chochote, sio kimoja. Chochote lakini cha kimungu, sio kuuza baa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana siku hizi kuna watu mpaka wanauza baa wamepewa vifaa wanatembea navyo. Yaani anapewa, anajiuza, yeye anafanya hichi, anapewa, ama nisaidie fanikiwe. Akafanikiwe kwenye mambo ya hayo ya huko. Na wanaenda kuchukua kweli. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Bwana atusaidie. Mithali 8:17 hadi 18. Mithali 8:17. Mithali 8:17 hadi 18. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ningekuwa ningepiga makofi. Wale wanitafutao kwa bidii watastawi. Mstari wa 18. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo tukimtafuta Bwana mwaka huu kuna utajiri katika jina la Yesu. Mwaka huu kuna kuheshimiwa katika jina la Yesu.
Mwaka huu kuna kuheshimiwa, kuna kufanikiwa. Wewe useme tu amina. Na umekuja kanisani leo, tunahubiri pamoja. Unajua kuna watu wanasema niende nikahubiriwe. Unataka ukienda wote kwa pamoja tupambane pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashikamana, tunawekwa huru, tunaondoka nyumbani. Sema amina. Na leo utatoka hapo ukiwa umewekwa huru. Amen. Ibrahim alifanikiwa. Na ni baba yetu wa imani. Si ndio mnasemaga? Mungu wa Ibrahim, si ndio tunaomba hivyo? Mungu wa Isaka, mwenzako Ibrahim alifanikiwa. Lakini wewe unayemuita haulingani naye wala hufanani naye Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Miaka fulani Mungu aliamua tu kuachilia neema kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka, lakini adui akawa anajaribu kuleta mambo ya ajabu ajabu. Mara ananipiga kwa magonjwa, mara anafanya hichi. Naenda kupima hospitalini, wananiambia hayo mapafu yameharibika, hakuna dawa ambayo itasaidia yarudi tena. Alafu ndio nimeokoka, ni wakati nimeokoka nasikia injili zinasema kwake Mungu hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Nikamwambia Mungu, si wewe nilikusikia watu wakisema kwako hakuna lisilowezekana. Maana yake hicho kifua madaktari wameshindwa, lakini kwako unaweza. Aya. Nilikuwa napenda mchungaji wangu. Nilikuwa na kila nikienda kwa mchungaji wangu nampelekea zawadi, nampelekea ichafu, namwambia mchungaji, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Nini mwanangu? Wamesema hakuponi. Yule pale shahidi ndio mzee, alikuwa ni mzee wangu wa kanisa kabla sijawa mchungaji. Huyo hapa. Kwa hiyo walinichukua baada ya kuzidiwa, wakakaa na mimi. Kwa sababu kila mtu ananitazama, anaona huyu sasa ameshakwisha. Huyu ni wa leo wa kesho. Lakini ndani yangu nina imani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi kumtafuta Mungu kwa bidii ilikuwa ni maisha yangu. Kwa hiyo nikawa namlilia Mungu. Nikawa namlilia Mungu. Namwambia Mungu haiwezekani. Wewe nilikuwa nakusikia. Nasikiliza watumishi wa Mungu, baba askofu hapa. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Zile sauti zinapita ndani yangu. Nikamwambia Mungu haiwezekani. Lazima nipone. Nimekaa natibiwa, nasaidiwa hivyo. Siku ya siku nilikuwa naimba praise kama miaka hiyo. Bwana siwezi kuimba nikishika tena mic hivi. Nabeba kule. Kila mtu anitaki hata kanisani wote. Wanaona huyu ameshaathirika, sio kafanyaje. Kumbe hawajui ni mapito tu, Bwana ananipandisha ngazi nyingine. Basi nikakaa tu siku ya siku. Nikasema haiwezekani. Bwana wa majeshi nisaidie. Naomba uniponye. Naenda kwenye kuimba praise. Nikaamka. Cho cho jioni saa Jumamosi. Nikaja. Hey, imekuwaje? Nisaidie twende hivyo hivyo. Bosi unaumwa, nisaidie. Fika pale. Wakashangaa, nipeni mic. Hapana rafiki kama Yesu. Wanapokea kwa sababu nao unajua watu wakiwa wanakuhurumia, nao wanapokea kwa kukuhurumia. Naona yupeke yupe, lakini mimi naimba kwa imani ndani. Yesu ajo aweza kutuongoza. Si wimbe basi. Na inawezekana na wewe ukatoka ukastawi leo. Fiki wa Yesu yupeke yu. Jamani, mbona muimbi? Nawaambia praise sasa wakati huo. Mbona muimbi? Au ndio umeona naisha hivyo? Nikasema imba. Hapana rafiki. Si uimbe sasa na wewe ambaye unataka kustawi mwaka huu. Yupeke Yesu acho shida zetu.
Aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu. Yupe,
Ningekuwa nakumbuka beti mwingine ningeendelea.
yupe yeye pamoja nasi daima, yu peke.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia watu, siwaiti tena watumwa bali nani? Rafiki. Kwa nikamwambia rafiki, unafurahishwa na mimi kuwa hivi nilivyotoka nikaenda kulala nyumbani.
Rafiki nampenda aitwaye Yesu. Jumapili sikuwa simbi tena,
Nilikuwa naimba
siku zote tunaimba si Yesu ni haleluya, ametubadilisha Yesu, haya gharama Yesu. Maana yake nimeangalia kwenye kifua changu, sisikii maumivu ya aina yoyote. Jumatatu yake nikaenda Indumanda alikupima, nikaambiwa nani alikupima? Mbona mapafu yako yako vizuri? Huyo ni Yesu ninayemhubiri kwako. Hata leo ana uwezo wa kutenda kwako, hata kama kuna magonjwa kwenye maisha yako. Watu wa BCIC, ayayayayaya, hapana rafiki kama Yesu. Ukienda naye, uwepo wake ukienda na wewe, utapona, utakuwa salama, utakuwa salama. Kinachotakiwa ni Bwana awe pamoja na wewe, ni Bwana atembee na wewe. Mchana wa leo nimeleta habari za Bwana wa majeshi ya kwamba
atakustawisha tena, atakustawisha tena, atakustawisha tena, atakustawisha tena. Una uwezo wa kutembea na Bwana. Inawezekana, inawezekana. Nasema inawezekana, hata kama kuna mapito, hata kama uko jangwani. Anasema utastawi kama mtende, miti mingine inaanguka. Oh, natamani niwaone watu ambao watasimama jangwani, watatembea na Bwana hata katikati ya jangwa, lakini wao wameimarika, kwa maana mizizi yao imeshuka mpaka chini chini chini. Nina imani hii madhabahu.
Siku moja nilikuja kwenye madhabahu hapa, nikashangaa roho ya maombi imeshuka, nikasema Unajua kuna madhabahu sisi tunatembea huko, kuna mahali unaweza ukaenda ukashangaa hata kajasho kakutoki, chemka na uchemke we, hakuna kitu. Lakini nilipokuja hapa
Nikashangaa natiririka,
nikasema we Mungu asante, leo nimepata nafasi nyingine,
ngoja nikaangalie. Nilipokuja hapa nimekuta yale yale. Hii madhabahu ina majibu yako leo. Hii madhabahu itakustawisha leo. Hii madhabahu itakuinua, itakuimarisha kwa jina la Yesu.
Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama unaelewa.
Kwa hiyo Bwana alikuwa na Yusufu, Bwana atakuwa na sisi leo katika jina la Yesu. Ninatabiri leo ya kwamba wewe uliyekuja, afya yako inamhitaji Bwana. Utaondoka ukiwa na Bwana kwa jina la Yesu.
Sikia neno la Bwana. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Mungu anaye huzuni. Mungu anaye huzuni kwa sababu ya maisha ya watu wanaoitwa walokole, kwa sababu ya maisha ya watu wanaoitwa waliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu, sasa
natamani uniinue,
natamani unisaidie. Kwanza nikashangaa Mungu anaweza kusema na mimi. Tuko kwenye maombi na mtumishi wa Mungu huyu rafiki kweli ndio alianza kunifundisha maombi ya siku tatu kufunga. Huyu
Siku tatu kavu unaweza kufunga. Akaniambia twende, twende, twende Pugu. Twende Pugu. Huyo kanipeleka. Siku ya kwanza tu nikaona kama 20 20. Huyo ashazoea. Tukaenda naye kwenye maombi. Tukafika pale siku ya kwanza. Halafu aliponipeleka sio alijua siku hiyo. Manake yani kwa jinsi ambavyo nilikuwa sijazoea, ningekunywa maji tu au ningekula. Basi akanipeleka kwenye milima huko, kushuka tu huko mpaka utafute maji. Unasema ngoja tu nikazane. Unajua kuna watu wanafungishwa siku hizi hapa, wanakaa hapa. Sawa. Mwingine akipiga chok kidogo hivi akiingia pale, ameshashika nani kopo la lita 1.5. Kwako anarudi hapa, wapendwa wa siku hizi, anajifanya kama vile ajala. Kama ajala. Wapendwa wa siku hizi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, inawezekana kustawi kwa Bwana. Inawezekana kufanikiwa kwa Bwana. Inawezekana hayo mateso yakaisha. Inawezekana hicho kilio kikaisha. Inawezekana uchumi wako ukainuka tena. Inawezekana afya yako ikarudi tena. Inawezekana, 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 na kadhalika na kadhalika, na mengine sijayataja, lakini inawezekana kustawi tena. Amen. Amen. Sema amina wewe, usio kama yule Mroma Mkatoliki. Maana yule Mkatoliki ananiambia, kwani hamwezi kuhubiri bila kufoka foka? Kama tunafoka kwa sababu duniani hapa tusipofoka watu wataishi wapi? Wataishi dhambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe, cha msingi ninavyohubiri hapa, anza kuamini. Hello? Anza kufanya nini? Anza kuamini ya kwamba Mungu atakustawisha mwaka huu kama mtende. Sema kama mtende. Wangapi wanajua mtende? Kumbe watu wengi wanajua mtende hapa. Hongereni sana. Mtende ni mti ambao hata jangwani huwa hauna shida, hauna matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katikati ya Watanzania ambao wanasema ho, sijui hali ngumu, sijui maisha magumu, wewe unakuwa kama mtende. Hello? Hello? Mahali pengine amesema kama mwerezi. Hebu tusome ile andiko. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Utastawi kama mtende au mwerezi, mierezi ya Lebanoni. Lebanoni. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Mwenye haki. Mwenye haki ni yule ambaye yuko na Bwana, si ndio? Mwenye haki atastawi kama mtende. Wale ambao wanajua mtende, punga mikono yako namna hii. Sema nitastawi kama mtende katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ngoja tuongelee mtende kidogo. Yaani mtende huwa haunaga shida. Unajua kuna watu ambao hawapendi shida. Hawapendi shida kabisa. Hawapendi kufunga. Hata hivi baadaye utashangaa tunavyoita kuomba, utaona naomba tu. Yaani hataki shida. Hataki shida. Wapo watu wa namna hiyo. Hataki kuteseka. Hata wenzako wakati wanafunga, hataki shida. Wakati wenzako wanakuja ibadani, kwani ibadani kila saa bwana, kila siku, kila saa, kila saa. Kila saa, kila leo. Alafu kuna wakati ambapo kuna maombi hapa. Kwa nawapenda hapa, naonea shauku kila siku. Napiga gharama hivi. Nasikia maombi 40, maombi 21. Mchaka mchaka. Wangapi walikuwepo kipindi hicho? Piga Yesu makofi kabisa. Kuna wengine wanakimbia. Hata kanisani nimetangaza maombi. Jumapili wanajaa kibao. Siku za katikati maombi hawaoni. Unaona? Kwa hiyo wakati vingine miti mingine inakauka, lakini mtende uko imara. Hello. Kwa hiyo katika mazingira magumu mtende Upo ngangari. Mwangalie mwenzako, mwambie uwe kama mtende. Mwambie tena uwe kama mtende. Mtikise, mwambie uwe kama mtende. Halo. Unajua kuna watu wanafikiria kila siku kutakuwa tu shwari. Kuna kesho inakuja. Haleluya. Kutakuwa na jangwa. Utakubali kupita jangwani kama Israeli? Sema niko tayari kupita. Ninachojua sitanyauka katika jina la Yesu. Halo. Halo. Kwa hiyo anasema utastawi kama mtende. Napigia kaongeza kama mierezi ya nini? Ya Lebanoni. Wale ambao wamekaa kijijini wanajua mierezi. Ipo. Wakati mwingine inadumaa dumaa, ile mierezi inaenda juu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea neema ya Bwana mwaka huu. Uwe kama mwerezi kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanadumaa, wewe uendelee kwenda juu. Bila kujali kuna nini, uendelee kwenda juu. Wakati wengine wanakataa maombi, uendelee kuomba. Wakati wengine wanakataa kumsikiliza mchungaji, uendelee kumsikiliza. Ndio. Ndio. Mierezi ya Lebanoni. Nataka niongee na watu hapa, mierezi na mitende. Mimi naona kama mitende na mierezi ya Lebanoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Si nimekuambia mimi hapa miaka 10 iliyopita huko nyuma, manake leo ningekuwa hata sijulikani tena hapa mtumishi wa Baba Askofu. Sijui hata ningekanyagaje huko tena. Wakati huo tayari mifupa ishasagika, ishaoza. Lakini wakati watu wakiwaza kwamba nimefika mwisho, ndio kwanza narefuka kama mwerezi. Hello. Hello. Hubiri kazi. Watu wasema, hiyo kazi gani unafanya hapo? Mchungaji. Mtu anakuja anasema, mchungaji kazi gani? Yaani jasho linalotoka hapa kweli. Unasema uchungaji kazi gani? Upate siku moja askofu akupe hapa. Usimame hapa ndio utajua kuhubiri kazi. Utashangaa. Kuna kijana mmoja kuna shauku ya kuhubiri. Nikamwambia hebu hubiri leo. Nikashangaa tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ah! Nikaangalia, nikasema hebu ngoja nimwangalie. Mimi nasema nikashangaa. Tunaendelea endelea, nikashangaa amevua koti. Au nivua koti. Kavua. Tukasema ngoja tuangalie. Kumbe kashachanganyikiwa yuko madhabahuni pale. Uko Songea huko. Nikashangaa, mnasemaje? Au nivue na singlet. Madhabahuni kavua. Tukasema tayari. Tukaanza kukambatana, jamani kaeni vizuri. Tukashangaa. Au mnanichezea na suruali navua. Tukakimbia, we ameshavamiwa huyo. Tukamtoa pale madhabahuni. Kuhubiri kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba tunaifanya kazi ya Bwana, ni kweli tupo shambani mwa Bwana. Utuombee kanisa, muombee wachungaji, msimame nao. Wewe unakuta kama mtu amekaa na mdogo wako amekaa na mchungaji, anamsema mchungaji, una adabu wewe. Alafu akija hapa, naomba mniombe. Ushindwe. Tengeneza maisha yako, weka Bwana moyoni, shika Bwana, tembea naye, uwepo wa Bwana ukae ndani yako. Huwa masengenyo ni kwa sababu tu uwepo wa Mungu hamna. Uko tu mkavu, umemwacha Bwana. Unasema kanisa lina upako, kumbe wewe hauna upako. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea uwepo wa Bwana, pokea uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Tembea na Bwana. Umemwacha Bwana wewe, shika Bwana, tembea naye.
Musa alijua akasema, uso wako usipoenda na mimi usinitoe hapa. Hii Musa alienda na Bwana. Alipoenda na Bwana, sio bahari, sio chochote kilichomzuia Musa. Alipokuwa analialia, Bwana akamwambia, niko na wewe. Unalia nini? Mkononi mwako una nini? Akasema, nina fimbo, piga hiyo bahari, itapita, utavuka. Lakini kwa walio na Bwana, sikilizeni watu wa BCIC, simameni na mchungaji wenu. Yeye Bwana anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Wanajichagulia wachungaji. Anatafuta mchungaji, huyu mwembamba mwembamba hivi, mfupi mfupi. Wewe ni unafikiri uchungaji ni kufanya tu? Wewe vipi wewe? Uchungaji ni kuimarishwa misingi, kutengeneza watu. Haleluya. Haleluya. Mimi nikiwaona hapa ninaona ni watu wenye mizizi. Hello. Watu wenye nini? Kama huyu mtu wa nini wa nini? Mwerezi au nini? Mtende, si ndio? Kwani naona hivyo? Kuna wengine ukiona kabisa unajua hawa wanasubiria tu vifaa waondoke. Mjaona, unajua kuna mahali ukiangalia unaangalia wale kweli wanasubiria. Unawaangalia kabisa hawa wala hawana shida na neno la Mungu. Hawa wana shida. Mnavijua wenyewe, sitaki nitaje hapa. Na kama una hiyo shida ndugu yangu mpendwa, mtafute Bwana. Kaa na Bwana. Weke Bwana moyoni. Uwe kama Yusufu, hata akikuuza wewe uko salama. Unasema huko huko unaponiuza nitakwenda kustawia huko huko. Uwe kama Yusufu, mtu mwenye Bwana ndani yake. Haleluya. Anasema niuzeni popote, nipelekeni popote, lakini popote mnaponipeleka huko huko nitastawi, nitainukia, nitachanulia huko, nitabarikiwa huko, lakini wenye Bwana ndani ya mioyo yao. Ndio kuhubiri kazi huko. Ndio kuhubiri kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi tunaliaga tu, saa nyingine tunalia. Bwana mkumbuke Samueli. Bwana mkumbuke Sauli. Bwana anasema wewe nishamkataa huyo. Kwanza nakusema vibaya umjui tu. Mungu pamoja na kama anasema vibaya, ninampenda mwanangu. Nisaidie. Ikiwa nimemkataa utamlilia hata lini? Bwana wewe ni mwingi wa rehema, warehemu. Baadaye anakuja anatokea huko chap, anaanza kutabiri tabiri pale. Profesa alikuwa anaimba pambio kidogo kidogo, dada wa watu. Anaimba mpaka unaona kweli, yani kwa kweli hapa anatiwa nguvu na Bwana. Kaanza kuimba tukaimba, kametoka kwenye redio. Siku mbili tatu tunamtafuta tena tumuone. Anasema pale mieyusho. Wewe ndio mieyusho. Umeachwa na Bwana. Umeanza kuwa, unajua sifa ya mtu aliyeachwa na Bwana, ana chuki, ana wivu. Ana wivu. Mimi nawaambia ni kabisa, wewe anza na mtu mwanze na Bwana hapa. Alafu ushangae Bwana anaanza kutumia wewe. Utashangaa. Anamwacha Bwana, anaanza kuwa na wivu. Anakuwa na wivu. Anaanza kuwa adui. Wakati ilikuwa mko vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembeeni na Bwana watu wa BCIC. Tembeeni na Bwana katika jina la Yesu mwaka huu. Nasema tembeeni na Bwana. Muda umekwenda kweli kweli. Wewe niende haraka haraka sasa.
Kwa hiyo nikasema amini tu ya kwamba Bwana atakustawisha bila kujali chochote, bila kuangalia yeyote, Bwana atakustawisha. Haijalishi kuna jangwa la aina gani liko maishani mwako, linakuja maishani mwako, lakini Bwana atakustawisha katika jina la Yesu. Nasema tutastawi watoto wa Askofu Michael. Nasema tutastawi katika jina la Yesu. Kwa hiyo amini tu, Bwana atatustawisha. Na Mungu akiamua kutustawisha, hanaga wa kumzuia. Hana. Mimi nasema hivi, hana wa kumzuia. Akiamua kutustawisha sisi kama kanisa, hakuna kitakachomzuia Mungu. Hakuna atakayemzuia Mungu. Hata wajipange wenye hila kiasi gani, wataanguka tu katika jina la Yesu. Israeli watavuka, walio na Bwana watavuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Halo. Alikuwa na Israeli jangwani, walivuka na wakastawi. Kutoka 15 utasoma kwa muda wako, Hesabu 11:31. Kutoka 15 12 hadi 21 utasoma kwa muda wako. Kwa hiyo haijalishi upo kwenye jangwa la aina gani, lakini ninachojua leo kuna kustawi katika jina la Yesu. Haleluya. Andika cha kufanya sasa, cha kufanya ili ustawi. Cha kufanya ili ustawi. Namba 1, amini Mungu. Cha kufanya ili ustawi. Cha kufanya ili ustawi. Mwambie haraka haraka alafu tuende kuomba. Cha kufanya ili ustawi. Amini Mungu anaweza. Amini Mungu anafanya nini? Sema kwa sauti, muamini Mungu anaweza. Sema ninakuamini Mungu unaweza. Ndiyo. Pewa saa 5 kamili. Sasa hivi saa 6. Na mimi najua nyewe wazungu. Sisi kule kwetu siku hizi tunaenda saa 8 imefika. Saa 7 tunaenda. Saa 9 tunaenda. Watu wanatoka pale, unafikiri labda wamechoka, wapo tu kanisani. Nauliza hivi hawa kuchoka? Wapo tu. Tukajua kweli Bwana yuko pamoja na sisi. Mtu mmoja akaja pale akasema, "Hey, nimefika mahali pana Pentekoste ya siku za mwisho." Tukamwambia kwani vipi? Kule kwenu hichi kitu hakipo? Akasema, mchungaji, siku hizi vimepotea. Siku hizi tunacheka tu kanisani, tunachekeshwa. Tumefika ibadani tunachekeshwa tu mpaka tunatoka tumehubiriwa hapo. Unajua siku hizi mahubiri ya kuchekesha ndio mahubiri haya. Yaani sasa hivi watu wengi wanafikiri kuchekeshwa ndio wameenda wamefurahia, wamebarikiwa. Anakuja ibadani anacheka. Akitoka anacheka. Ndio unajua ametoka ibadani, kumbe ameenda kwenye vichekesho kwenye stand up comedy. Au hamsijui? Sasa mimi nakuja kuchekesha hapa ndugu yangu. Nikuchekeshe kabisa kabisa, nikuchekeshe. Unajua mimi wakati naanza utumishi nilikuwa kijana. Sasa Mungu wa ajabu sana. Yaani nikupe tu ushuhuda. Akanipa mke Mkuria. Samahani Wakuria. Wakuria mko hapa? Wakuria mko hapa? Samahani Wakuria. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa kijana nilinyooka. Yaani nachemka hapa. Lakini nikirudi nyumbani, mama Bwana Yesu. Angekuja leo. Basi alipata kazi kidogo. Saa nyingine yuko Dodoma huko. Nikamwambia twende kwa Askofu Michael, unamkumbuka? Umealikwa pale. Uvae vizuri. Uwe smart. Kabla ya kwenda piga picha. Mimi nawaambieni kuna vitu vingine unaweza kufikiria umepewa mwiba, kumbe umepewa mtu akukufanya ukae na Bwana. Kwa hiyo nilinyooka.
Alafu mimi wakati namuoa alikuwa kwa askofu wangu mkuu wa Kipesini. Kwa hiyo nikisikia tu Praygod, unaweza ukaja mara moja. Mke wangu kashafanya nini hapa? Kwa hiyo nilinyoka, basi tuishie hapa. Kuna wengine wanapenda nani hapa? Kuna watu wanapenda. Yaani yote nilimwambia hapa anaweza kasahau, akaondoka na hili moja tu. Alioa mke chuma kweli kweli. Yaani akaondoka na hilo, akanyooka. Ni kweli nimenyoka. Kadada kanampiga picha. Anampiga picha waziri mkuu. Kwa hiyo simu zangu zote nikipigiwa na mtu, nani huyo akupigia? Mke wangu umeonaje huyu kanipigia simu shirika? Aha, sawa. Simu zangu zote hizi. Nikipiga tu halo, niko wapi anajua. Kazi kweli. Utatembea na Bwana upende usipende. Na wewe Bwana akupe wako kwa jina la Yesu. Alafu nyewe muoe. Hebu vijana muoe wasichana ambao wako moto. Sio mnaoa tu msichana yeye yuko hata hajulikani, anakuja hata kwenye maombi hayupo, haoshi vipi, yupo tu kwenye ibada anakuja kama hivi, anakuja saa 6 na unamuoa, tunasema huyu hapa atatulia. Wewe oa mtu ambaye anaeleweka. Yule alikuwa ni mwinjilisti, anafundisha ibada ya Kiingereza asubuhi pale kwa askofu mkuu. Kwa hiyo alikuwa ni mwinjilisti. Anafundisha kila somo. Yaani si kwa nini ushuhuda umenijia hapa sielewi. Alafu sizungumzagi hivi vitu askofu kweli kabisa. Sizungumzagi popote. Inawezekana kuna mtu atakao apone hapa. Uchague mtu ambaye ni moto ili achochee moto wako kwa jina la Yesu. Usiolewe na mtu amepoa poa kanisani haeleweki, hata maombi yaombi, achana naye asubuhi asubuhi. Mwambie kwa heri mpendwa. Endelea na maisha yako. Tafuta wazee wenzako, kijana lakini mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikapewa kuhubiri kwa askofu mkuu pale, nikahubiri kama hivi nahubiri, namaliza. Dada wewe kwanza nilihudhuria ibada ya asubuhi ya Kiingereza. Anahubiri mpaka anapiga madhabahu. God. Anahubiri anasema no no no. Anahubiri dada huyo mwanamke. Alafu nikatoka nje, nasikia roho inaniambia huyo ndo mke wako. Naanzaje? Basi nikaenda pale kwa askofu akaniambia, "Oh, umeona nyama gore. Ni Mkuria unajua?" Nikamwambia ndio. Jamani msiye mkamwambia jamani. Maana siwaambiagi watu wengine. Hata kanisani kwangu sijawahi kuambia. Wale watoto wangu pale wauliza kama nishawahi kushuhudia. Sijawahi kushuhudia. Imenijia tu hapa. Tukamaliza pale. Tukaoana. Yaliyofuata. Utakuja kuniona kwa muda wako sawa? Nitakushuhudia. Sitaki uoe mtu ambaye yupo lonya ronya tu. Tafuta mtu ambaye yuko tough. So anakuja kanisani anajifanya kama wife material. Amevaa na vitenge namna hii, kumbe nyumbani huko chokalika. Yaani ukimwona kanisani hapa wife material. Ngoja kukutana naye pale Mbagala. Yuko na kasuruali kake anapeketi.
Huyu ni ule mshirika wa askofu anayeabudu chini ya askofu. Imekuwaje tena anasaidiana na shetani badala ya kukaa na Bwana? Oa mwinjilisti kama mimi unyooke. Olewa na mtumishi kama mimi unyooke.
Tuendelee.
Tuendelee. Lakini nachosema utastawi kama mtende kwa jina la Yesu. Katika mazingira kama hayo, ndiposa nina upako wa kuzisema habari za Yesu wa uzima, na watu wanafunguliwa.
Muda sio mrefu utashangaa hapa. Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Lakini siri sio yule sasa, ni Bwana. Bwana anaweza kutumia mtu yoyote. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Natangaza kustawi juu ya kanisa la BCIC Majimeupe.
Mbagala kwa jina la Yesu. Natangaza watu wakastawi katika jina la Yesu. Natangaza watu wakaendelee mbele kwa jina la Yesu. Hata kama kuna jangwa, mukaone kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Na Bwana ananiambia atawastawisha bila kujali chochote, bila kujali mwanadamu anasema nini. Kanisa la BCIC, oh, natangaza kwenye madhabahu ya Bwana ya kwamba Yesu naye mhubiri hataangalia mazingira, hataangalia mwanadamu, hatakustawisha. Nasikia kusema haleluya. Kaa na mchungaji wako, tembea na mchungaji wako, shikamana na mchungaji wako, ng'ang'ana na baba yako, usimuache mchungaji. Ombeeni mchungaji ili ustawi. Kaeni na baba askofu. Ya. Akiwaambia fungeni, wewe funga. Tembeeni na baba yenu amewapa Mungu. Sijui nini, lakini Bwana nataka mshikamane na mchungaji wenu. Alimwambia Ibrahimu, toka katika jamaa yako, nenda mpaka nchi nitakayokuambia, alafu atakayekubariki mimi Mungu nitambariki. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu alikuja hapa si kwa sababu yake, alikuja kwa sababu ya Bwana. Ukisimama naye utabarikiwa katika jina la Yesu. Utastawi, utastawi. Nasema utastawi tena, nasema utastawi tena katika jina la Yesu. Shikamana na mchungaji wako. Muda usingetosha ningekueleza habari za hawa kina mama. Luka 8:1-3. Walitembea na Yesu, walikuwa na Yesu, hawakumwacha Yesu. Walitembea naye katika kila tabu, katika kila shida. Mungu aliwabariki wakina Mariamu. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza na wa 3. Muda usingetosha ningekuambia namna ambavyo kustawi kunahitaji neno la Mungu. Mungu akamwambia Yoshua, angalia mtumishi wangu Musa amekufa, inuka sasa uwe hodari na moyo wa ushujaa, angalia kutenda sawa sawa na haya na kuelekeza leo, ndipo utakapostawi sana. Watu wa Mungu, niko hapa kuambia ya kwamba kuna kustawi hata katikati ya jangwa. Uwe kama mtende hata katikati ya pito. Mimi nakwambia hata kama utakutana na gumu kwenye maisha yako, hilo jaribu litakuwa ni ngazi tu ya kupeleka eneo jingine. Kuna majaribu mengine yanakuja si kwa sababu yamekuja, yamekuja ili yatupe ngazi ya kwenda sehemu nyingine. Nimewapa ushuhuda wa mke wangu mkafurahi, lakini kusema ukweli yamenipa ngazi. Nikisimama na uhakika na Bwana ndani yangu, sina mashaka na Mungu naye mhubiri. Hata leo atajitukuza kwenye maisha yako. Aliyeniponya mimi atakuponya na wewe. Aliyenisaidia mimi atakusaidia na wewe mpendwa unanisikia leo katika jina la Yesu. Haya maandiko sijui kama tumeyapata, tusome tuende kuomba. Nasikia kuomba. Kama kuna mtu hapa, inawezekana umefika mahali umeona hakuna kuendelea, hakuna kustawi kwenye maisha yako, utampa Yesu nafasi leo kwa dakika hizi chache, alafu tutaomba kwa ajili ya wengine, na neema ya Mungu itaachiliwa kwenye maisha yako. Maandiko yanasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara, manake sisi wanafunzi, tukija kwa wanafunzi leo, inawezekana sio wale, ni sisi hapa. Mwangalie mwenzako, wewe ni thenashara wa leo. Wale thenashara walikuwa pamoja naye. Hebu sema nitakuwa pamoja na mchungaji wangu katika jina la Yesu. Nami nakwambia uwe pamoja naye. Kuna watu wengine sijui, Mungu atusaidie.
Yeye ni mshirika. Wewe uwe mshirika wa hapa katika jina la Yesu. Hapa kuna baraka tele. Kuna kila kitu. Yaliyokuwa magumu yanawezekana hapa. Nakwambia kweli, kama Mungu aishivyo, niko hapa nasema hapa yako majibu. Kwa hiyo acha kutangatanga. Acha kufanyaje? Leo uwepo hapa, na nikirudi tena wakati mwingine nisipokukuta. Na bahati nzuri mimi niko na Batida Mahundi, tunazunguka kwenye injili. Bahati nzuri tutakutana na wewe. Na mimi naangalia hivi nakuona na sura yako naijua. Kweli kabisa nakwambia. Nikikutana na wewe nakwambia, mama ule paka ule njano, huku umekuja kufuata nini? Wakati wewe kule ni kwa Askofu Michael Peter Imani, huku umekuja kufuata nini? Oh mchungaji, nimekuja huku najua nilisikia kuna Fatuma zinarushwa huku. Kaa na mchungaji wako. Sema amina. Sema amina. Sema nimepewa mchungaji anayeupendeza moyo wa Mungu, atanilisha kwa maarifa na fahamu na nitaenda mbinguni. Hichi ni kituo cha kuzalisha watu wa kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Narudia tena, hichi ni kituo cha kuzalisha watu wa kwenda mbinguni. Hichi sio kituo cha kuzalisha wafanyabiashara. Hichi ni kituo cha kuzalisha watu wa kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Huyu mtumishi wa Bwana, moyo wangu, roho yangu na Bwana wangu hajanileta hapa bure, hajanileta hapa bure. Kuna matumaini ya kumuona Bwana. Wewe uliyeko mahali hapa, yako matumaini ya kumuona Bwana. Hata kama anahubiri saa ingine, hello, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo. Anataka bwana
Kwa jina la Yesu.
Amna, huyo huyo. Nasema tuasikie Bwana, muamini Bwana, pokea kwa Bwana, utainuka, utastawi. Hivyo hivyo, kama sauti yake inafanya hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo utatoka. Hivyo hivyo utachanua. Halo. Kuna wengine sasa hivi kesho njoo, kesho njoo, kesho njoo, kesho njoo, kuna upako wa moto. Kesho njoo utafunguliwa. Hiyo redio, hebu tu ni vizuri redio hiyo. Tu ni hapo. Kesho niko Tegeta. Unashangaa Jumapili yuko hapa. Jumapili inayokuja Tegeta kwa masara Karawe. Jumapili inayokuja anasema da, ila amekula hela zangu, wamenitapeli 500,000. Ngoja nirudi kwa askofu aje nitapeli. Anakuja hapa, mwanangu, mwamini Mungu, yote yanawezekana kwake aminie. Ukiamini yatawezekana, yatatokea. Unakuja hapa kidogo kidogo, unafunguka funguka kidogo hivi, hujafunguka vizuri, kesho kutwa unasikia moto utawaka, moto utateketeza, kimbia haraka, njoo kwenye moto. Unashangaa huyo Mungu asaidie. Yupo kwa mamoto. Halo, sikiliza nikwambie, Bwana alipokuleta mahali hapa alikujua, alijua ya kwamba yuko mtumishi wake mahali hapa, atakupa kitu ambacho anakitaka yeye. Nikwambie mpendwa, hata mimi nahubiri leo si kwamba nimependa, amekuwa na connection juu, akasikia mlete Manyanga, apige Manyanga, lete Praygod ahubiri Injili, watu wabadilike, watu waimarishwe, watu wastawi katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Pe Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Mimi nasema sio mchana wa leo, watu wa BCIC, kambatana na mchungaji wako, ambatana naye, shikamana naye, haijalishi kuna Jambo gani? Kuna jangwa gani? Lakini ukisimama naye utastawi, utastawi. Nasema Bwana awe pamoja na nyie. Nasema Bwana aliyenituma awe pamoja na nyie, watumishi wa Mungu. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Naona protokoli nzuri. Halo. Sasa namaliza. Nafanya nini? Namaliza. Nilikuwa natabiri ningeweza kusema kuna mtu alimdhulumu mjane hela yake, umrudishie. Unatembea na laana hiyo, umrudishie hela ya mjane uliokula. Ningekuwa natabiri ningesema nina prophesy, lakini kimenijia tu ndani. Ulikula hela ya mjane, kamlipe ustawi. Hata tukikuombea hapa hautasaidika. Kampe hela yake. Kampe hela ya mjane. Kampe hela ya mjane uliomdhulumu. Aidha kwa hila yote unayojua, kamrudishie mjane hela yake. Bwana anasema na wewe. Bwana anasema na wewe. Na kama uko hapa, utengeneze na Bwana. Kuna mwingine yuko hapa, yeye hajuagi kuwabariki watumishi wa Mungu. Kawabariki watumishi wa Mungu kuanzia sasa. Chukua nyanya, vitunguu, na askofu hatakataa. Kwa sababu anajua baraka yako wewe ipo kwake. Na usiogope kumpelekea. Utaonekana mchawi, mchawi wapi? Mchawi wewe mwenyewe. Wewe peleka suti avae. Haleluya. Anayesema utaonekana mchawi ndio mchawi mwenyewe wa baraka zako. Pelekea na askofu anajua, anajua kabisa kama Mungu anatuamuru sisi kupokea vile vitu ili wengine wabariki. Ukipeleka suti atakapachukua. Kuanzia leo peleka suti, peleka kuku. Unapoisha kupeleka kuku askofu hapo, muone, nikuone. Alafu nataka astawi, nataka afanikiwe. Hata mchungaji anapambana pale, suti niende nikanunue karibu pesa ngapi Mungu wangu, hakuna na washirika wote hawa hapa. Hakuna hata unakumbuka suti. Ila yeye asubuhi yeye anakuja, ushapeleka? Ushapeleka wapi? Barikiwa. Utastawi katika jina la Yesu. Na wengine mtastawi katika jina la Yesu. Kuna wengine kimya kimya wana siri zao, lakini wewe fanya tu. Mnisikia? Umenisikia watumishi wa Mungu? Ukitaka kustawi, so unajua kuna kila kitu, sio kila kitu maombi. Tunaomba, lakini kuna vingine ni kanuni. Mwangalie mwenzako nimwambie ni kanuni. Apandacho mtu yani akibadilika. Ukitoa suti utavalishwa vizuri, utaheshimika vizuri. Amen. Ukimlisha chakula hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Simama kwa miguu yako. Mwisho niseme, ili ustawi, shetani apendagi walokole wastawi. Kwa hiyo omba, kemea. Haleluya. Omba, fanya nini? Kemea. Omba, kemea. Omba, kemea. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11 anasema shetani asije akatushinda. Akafanya nini? Akatushinda. Kuna mtu ambaye hajaokoka hapa? Mungu wangu, Baba yangu, peke yako sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Tusimame juu. Mungu wangu, Bwana wangu, peke yako sitaweza, uwepo. Kama kuna mtu hajaokoka, njoo hapa mbele, alafu weka mic yangu vizuri. Nataka tuanze kuomba. Na wakati huu sasa nitamwomba baba yetu. Na nitaendelea kidogo. Na atakuja, atasimama. Unajua baba, Biblia inasema uwe na mwenye hekima utakuwa mwenye hekima. Ukiwa na baba yako utakuwa na upako.
Yes.
Sema amina. Go sitaweza, uwepo wako Bwana uwe.
Yes, yes. Hallelujah.
Mungu wangu, Mungu wangu,
Bwana wangu,
peke yangu
sitaweza uwepo wako Bwana
Wakati unakuja kwa imani namna hiyo, sogea pale tuombe.
uwe na
Na sitaki kuomba ili mic yangu ikae vizuri tuombe.
ombi langu Bwana wangu, peke yangu Sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na
Kama hawajaokoka katikati yetu, lakini tunahitaji maombi.
ombi langu Bwana peke yangu, Peke yangu sitaweza, uwepo wako,
Tusimamishe. Chukua hatua mbele. Tunatembea na wewe. Lakini karibu
uwepo wako,
kwa ajili ya kuomba wote
ombi langu Bwana
Langu Baba yangu peke yangu sitaweza, uwepo wako
peke yangu, uwepo wako, uwepo wako,
uwe na
ombi langu Bwana
ombi langu Bwana wangu peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
peke yangu, uwepo, uwepo, uende na
uwe na
Karibu tusogee mbele tuombe pamoja. Kama unaweza peke yako basi, lakini sogea hapa, tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu. Kimbia haraka, muda umekwenda. Nimeambiwa nimalize saa 6 na nusu. Nitaimba kidogo kwa ajili ya kukuombea. Nitaomba rehema kwa Roho wa Bwana. Na ukichelewa uelewe Roho
ombi langu peke yangu,
sitaweza. Karibu tuombe mbele yako.
uwepo wako,
Umeokoka lakini unahitaji maombi. Sogea hapa mbele.
ombi langu kwako
Kimbia wote, kimbia.
peke yangu,
Kimbia. Najua watu wote tunahitaji kustawi. Hakuna asiyetaka.
uwepo wako,
Wote tunahitaji Bwana. Wote tunamhitaji.
uwepo wako, ombi langu kwako
Sogea kabisa.
peke yangu, uwepo wako, uwepo wako Baba, ombi langu kwako
Haya ni maombi.
sitaweza peke yangu,
Hatutaweza.
uwepo wako
Hatutaweza. Karabasi.
uwe nami, ombi langu kwako, ombi langu kwako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Baba, ombi langu kwako,
Nataka niwaache watu wanaenda na Bwana. Nataka nikuache ukienda na Bwana. Nataka uondoke na Bwana leo. Nataka uondoke na Bwana leo.
uwepo wako,
Karabasa.
uwepo wako Bwana, uwepo wako
Nyosha.
uwe nami, uwepo wako uwe nami, uwepo wako uwe nami, uwepo wako,
Inua sauti yako
uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako
Shwari. Amani hapo shida kwa moyo.
yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama hapo kwa mambo yote, Kwako salama rohoni, niko salama. Kwako salama rohoni, niko salama, niko salama. Kwako salama rohoni, niko salama. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu,
Kristo, Yesu, Yesu nakuita, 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 Yesu nakuita.
amekufa kwa roho
Pale ulipoita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu.
hatani.
Pale ulipo, ita Yesu, ita Yesu, ita, ita, ita Yesu, ita, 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 ita mbele, ita, ita Yesu akuokoe, ita, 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 iteni, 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 iteni.
Nitajipa moyo, jipa moyo. Kristo ameona leo unyonge amekufa kwako salama,
Haya, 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 haya.
iko salama,
Ita Yesu, ita Yesu. Kuna mtu amenyamaza, kuna mtu amenyamaza, kuna mtu amenyamaza, kuna mtu amenyamaza, kuna mtu amenyamaza.
niko salama.
Mpaka kule mwisho. Ita Yesu, ita Yesu, ita, ita mwanangu, ita Yesu. Anaachilia msamaha, anaachilia rehema, anaachilia msamaha. Kuna dhambi inaondoka. Ita, ita, ita Yesu, ita Yesu, ita, ita, ita. Anashuka, anashuka, anashuka kule nyuma. Kamata kichwa chako, ita Yesu, ita, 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 ita Yesu. Iteni watu wa Mungu uliyekuja hapa mbele, ita Yesu. Yeye anasamehe, yeye anaponya. Kila atakayemwita ataokolewa. Nasema ita, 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 usinyamaze. Ita Yesu, ita Yesu. Anashuka kustawisha mtu, anashuka kuponya maisha, anashuka kuinua mtu aliye jangwani. Natangaza achiwa pepo aliyekamata, pepo aliyezuia maisha yako, natangaza toka, katapa, katapa, katataya. Watu wanastawi, wako watu wamefungwa, wako watu wameonewa na mizimu ya kwao, hawapigi hatua, wanabidii, hawamuoni Bwana. Namwita Bwana juu yako akutoe hapo. Ita, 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 ita mwanangu, ita mama yangu, ita mwanangu, ita sasa hivi, sasa hivi, ita sasa. Pepo unayemzuia mama huyu, pepo uliyezuia ustawi wake, kwa jina la Yesu, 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 pokea kila pepo aliyekamata maisha yako, ayachie sasa. Kila mateso, kila mateso, Kila mateso. Ita, ita Yesu. Usinyamaze, ita, ita. Ita Yesu, ita. Ita Yesu. Wacha saidia huyo. Pepo uliyekaa ndani yake. Beba huyo. Kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa unatesa maisha yake. Inakuamuru sasa hivi. Ondoka chia. Ondoka chia. Toka chia. Toka chia. Toka chia. Iteni Yesu kule nyuma. Umenyamaza, Yesu yupo. Yesu ni msaada, saidia huyo. Pepo uliyetesa maisha yake huyo. Ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba Askofu Rikamandoroya, pepo uliyetesa maisha yake wachie. Umemfunga na mizimu, umemfunga na maisha. Ninakuamuru sasa. Yes, ondoka, ondoka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, aya, funguka kwa jina la Yesu. Toweka, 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 saidia huyu. Pepo uliyekaa ndani, pepo uliyejificha ndani, saidia huyu. Pepo uliyeficha maisha yake, pepo unayemtesa, kwa jina la Yesu. Pokea kustawi, pokea kustawi. Endelea kuita Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nistawishi, Yesu nistawishi, Yesu nistawishi. Aya, mwachie, aya, mwachie, aya, mwachie, aya, mwachie, aya, mwachie, saidie pepo uliyekaa ndani kwa jina la Yesu. Toweka, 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 chia. Yes, umekaa huko, ninakung'oa. Ng'oka, ng'oka, kemea, aondoke, anaondoka, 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 anaondoka kwa jina la Yesu. Saidia huyu pepo uliyefunga maisha yake kwa jina la Yesu, na kuamuru ondoka, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina. Simama, pokea uzima, pokea uzima, afya yako ikapone, afya yako ikurudie, afya yako imarike. Yes, hiyo mauti na iamuru ikuachie, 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 ikuachie. Unapona, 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 unapona. Ufanikiwe katika afya yako na mambo yako yote yakafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka sasa, pepo uliyekaa ndani, pepo uliyefunga maisha yako, pepo uliyefunga maisha yako, saidia. Pepo uliyefunga maisha yako, mama, ugonjwa wako kwa chini, hiyo mauti kwa chini sasa hivi, hiyo mauti kwa chini, hiyo ugonjwa, hiyo hali kwa chini kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Pokea msaada wa Bwana, pokea mama yangu. Yes, hautakufa, hautakufa, utaishi, utaishi kwa jina la Yesu, utaishi, utaishi, utaishi katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu sasa, sema ee Yesu, ita kwa sauti, ee Yesu, mchana wa leo niko hapa, ninaomba unisamehe mahali popote nilipokosea katika maisha yangu. Nimesikia habari zako, nimesikia maneno yako ya kwamba wewe unahuzunika unaponiona kwenye hali hii. Mchana wa leo, omba hapa kule nyuma, ee Yesu, nakuita unisaidie, unitoe, unitoe kwenye mateso haya, unitoe kwenye shida hii, unitoe kwenye mazingira haya, unitoe kwenye uovu huu. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninatangaza mimi ni mali yako Yesu. Shetani sikutaki kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Yesu, ingia ndani yangu, fanya upya roho yangu, nipe kutembea na wewe siku zote za maisha yangu, nisikuache kwa chochote kile, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, nenda na mimi, 2025 usiniache peke yangu. Nyosha mikono yako juu sasa, nyosha juu kabisa. Pepo uliyekaa ndani ya mtu huyu unatamani kwenda naye 2025, na sisi tumekataa usiende naye. Na kutangazia kwa jina la Yesu, paa kule nyuma. Haya, ondoka, chia. Haya, ondoka, chia. Haya, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, ondoka, utaenda naye. Tumetangaza ende na Bwana. Kwa sababu hiyo, mapepo na mizimu na uchawi na uganga na kila nguvu za giza, toka, chia kwa jina la Yesu. Toka, chia kwa jina la Yesu. Toka, chia kwa jina la Yesu. Yes. Tayari kuna mtu anafunguliwa, anaachiliwa, anatembea na Bwana mwaka huu. Tayari kuna mtu anafunguliwa. Haya, tayari, tayari, msaidie huyo. Tayari anafunguliwa. Tayari naamuru akuachie. Tayari naamuru. Tayari unaachiliwa. Haya, achia, achia kila mahali, achia sasa kule nyuma, achia hapa, achia madhabahuni, achia kila mahali. Hawataenda na wewe. Ninakukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea maombi haya. Baba yetu yu tayari kuomba, endelea kuomba, usiache kuendelea kuomba, usiache kuendelea kuomba. Baba yetu anaendelea na sisi tena. Karibu sana baba, Mungu akubariki. Asante kwa nafasi.